Huyu anaitwa Joyce kama nilivyotangulia kusema. Amen. Wengi wanamfahamu, lakini kwa wale wasiofahamu jina lake ni Joyce. Ni Joyce eh? Ehe. Kuna neno gani ambalo Bwana Yesu amekufanyia unataka kushuhudia mbele ya kanisa ili kila mtu apate kujifunza matendo makuu ya Bwana Yesu aliyotenda kupitia wewe?
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Asante. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Sasa tusianze hivyo, tutakuwa hatumalizi. Tusianze hivyo, tutakuwa hatumalizi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ni mwaminifu na wewe una nguvu kuliko nyati. Bwana Yesu ape sifa. Anaweza kumshuhudia Bwana Yesu hawezi?
Anaweza.
Anaweza hawezi?
Anaweza.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Naam, anaweza. Amen. Anaweza. Twende. Kuna nini ambacho Bwana Yesu amekutendea unataka ushuhudie siku ya leo?
Siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo nilikuwa naitarajia katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo mbele ya kanisa hii. Nataka nimshuhudie matendo yake makuu ambayo alinitendea katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Joyce.
Ndiyo.
Sasa hivi ni mama wa familia ya watoto wanne. Ni mhudumu wa kanisa hili. Lakini nilipoamua kubadilisha maisha yangu, kuondoka katika maisha ya duniani na kuamua kumfuata Bwana Yesu, ndipo hapo nilipokutana na changamoto nyingi katika nilipoamua kuokoka.
Ulipoamua kuokoka. Aha.
Nilipoamua kuokoka tu, maanake niliokoka 2016 mwezi wa 4.
Ndiyo.
Lakini pale nilipookoka nilikuwa bado nakuwa. Ilipofika 2017 ndio hapo nilipoanza kukutana na magumu kwa habari ya uzazi.
Kwa habari ya uzazi.
Ndio.
Na mpaka unaokoka hiyo 2016 tayari ulikuwa ushapata watoto?
Nilikuwa na watoto watatu.
Ushakuwa na watoto watatu.
Ndio.
Ndio ukaokoka.
Ndio.
Ehe, nini kitokee?
Baada ya kuokoka 2017 nikaanza kusumbuliwa na swala la uzazi. Nilipata ujauzito 2017, ilikuwa mwezi wa pili wa tatu ndio nilipoanza shida hiyo.
Sasa ukiwa umeshaokoka na una watoto watatu.
Sasa nikiwa nimeshaokoka na nina watoto watatu.
Ehe, ukapata ujauzito 2017.
Ndio. 2017. Baada ya hapo ujauzito ule ukatoka kwa mateso makali sana. Lakini nikaendelea kumwamini Bwana Yesu. Hapo nikikutana na changamoto nyingi sana kwamba huko unapoenda ni usanii tu, ni usanii tu. Basi
Wakati unapitia mateso sasa, sasa ukawa unasikia sauti kwamba huyo Yesu hawezi kukusaidia.
ndio hawezi kukusaidia, ni usanii tu.
Ni usanii tu. Umejihatarisha.
Ndio bora ningebaki na maisha yangu yale yale.
Bora ungebaki maisha yako yale yale. Ehe.
Mbona wakati hujaokoka ulikuwa ukutana na changamoto kama hizi unazokutana nazo? Sasa uone huko ulipoenda na sasa unavyoishi maisha ya mateso, shida, hauna raha. Lakini mimi niliamua tu, nikaamua tu kujitoa na kuja kwa wachungaji, naleta shida yangu, wakina mama wananifariji, wananiombea, wananitia moyo. Nikabidi nikaze tu, lakini naambiwa kwamba huo ni usanii, huo ni usanii, hakuna kwa Kristo mtu akapata shida kama hivi. Wewe kwanza hujaokoka, aliyeokoka hawezi kupata shida kama hivi. Basi hii 2017 ikapita, nikaendelea kulelewa hapa katika madhabahu hii.
Ikapita.
2018 nikapata ujauzito wa pili.
Wa pili sasa.
Sasa ilikuwa mwezi wa Ilikuwa mwezi wa 5, wa 6, shida tena ikaanza tena.
Ikaanza shida ile ile kama ya ujauzito wa kwanza.
Kama ujauzito wa kwanza. Na shida hiyo inapoanza ni pale tu unapokuwa na uhakika sasa nina ujauzito.
Ni mjamzito. Shida inaanza.
Hapo shida inaanza.
Kwa hiyo ulipokuwa na hakika kwa mara ya pili sasa una ujauzito, ile shida ikaja tena.
Ikaja tena. Basi 2018 hiyo ilikuwa mwezi wa 6. Basi yani sielewi sasa ule ujauzito ulitoka au sielewi ilikuwaje, lakini yote namwachia Bwana Yesu, kwa maana yeye ndiye anaweza mambo yote.
Ulikaa huo ujauzito wa pili ulikuwa na dalili za ujauzito kwa muda gani?
Miezi 11.
Miezi 11.
Ndio.
Ukawa mtoto anacheza,
Nasikia mtoto anacheza tumboni na tumbo linakuwa, na dalili zote za ujauzito unazisikia, lakini nikienda hospitalini kupimwa naambiwa hamna kitu.
tumbo linakuwa, unazisikia, Hamna ujauzito.
Ndio.
Kwa miezi 11.
Kwa miezi 11. Ndio.
Mara ya pili hiyo.
Mara ya pili.
Hapo ndo kazidi kabisa kuchanganyikiwa.
Nikazidi kabisa kuchanganyikiwa, nikaona yani nikaona kama vile sasa nataka kupoteza tumaini. Kwa jinsi ya mateso nilikuwa nateseka. Usiku silali, mchana shida. Lakini niliendelea kumwamini Bwana Yesu. Niliendelea kumwamini Bwana Yesu. Huku nikisikia sauti nyingi, ni usanii. Ni usanii wala hauwezi kufanikiwa.
Huwezi kufanikiwa.
Ndio.
Baada ya huo ujauzito wa pili nini kimeendelea?
Baada ya ujauzito wa pili Baada ya sasa yani nilipoendelea na maombi, baadaye sasa nikajikuta sasa ile hali inaenda inapotea.
Kuharibika. Inapotea.
Inapotea, inapotea, inapotea.
Baada ya kupita miezi 11.
Baada ya kupita miezi 11.
Tumbo likanywea.
Tumbo likanywea, kule kucheza tumboni kukaacha.
Kukaacha.
Nikarudi kwenye hali ya kawaida.
Ukaendelea tena.
Nikaendelea tena. Baadaye nilipopata nguvu nikaendelea kumtukuza Bwana Yesu. Lakini yani moyo una jeraha.
Ukawa uelewi nini kimenitokea.
Nini kinanitokea au yani maisha yangu itakuwaje? Basi niliendelea hivyo kumwamini Bwana Yesu na kuomba. Mara ya tatu nikapata ujauzito.
Mara ya tatu sasa.
Mara ya tatu sasa. Baada ya hiyo tukio lilivyotokea, baada ya mwili
Miezi 11 huo mwaka kupita, mwaka wa ujauzito.
Mwaka ulivyopita.
Ukapata tena ujauzito mwingine.
Mwaka uliofuata nikapata tena ujauzito wa mara nyingine ya tatu.
2019.
2019. Pale ambapo nilipokuwa nahisi hivi ninaweza nikawa na ujauzito. Nilikuwa niko sawa tu. Lakini pale nilipoamua sasa niende nikapime niwe na uhakika kama nina ujauzito au la. Nilipoenda tu kupimwa tu, nilipojigundua sasa nina ujauzito. Kesho yake shida ikaanza.
Tatizo likaanza. Mara ya tatu.
Mara ya tatu tena. Ikatoka tena na yenyewe. Sasa mimi maisha yangu itakuwaje?
Nayo ikaharibika tena baada ya tatizo.
Baada ya tatizo tena. Ikaingia nyingine ikatoka. Sasa nilipotoka hapo mimi ndo nikazidi kuchanganyikiwa sasa. Sasa nikasema sasa, yani ikafikia hatua mimi nikasema mimi sitaki tena. Nikasema masuala ya kuzaa mimi sitaki.
Tena.
Sitaki tena. Na masuala sijui ya kuomba kwa ajili ya uzazi mimi sitaki. Mimi nimeshachoka.
Sasa ambaye na huyo ambaye alikuwa anakushirikisha ili mzae, ulimwambia kwamba hutaki tena?
Ndiyo, nilimwambia.
Aha.
Nikamwambia mimi sitaki tena.
Kuzaa.
Lakini yeye hakukubaliana na mawazo yangu.
Amesema?
Anasema tuendelee kumwamini Bwana Yesu, tuendelee kuomba, Bwana Yesu hajawahi kushindwa. Lakini mimi naona kama mbona hivi? Mbona hivi Yesu kwani yupo wapi? Bwana Yesu si yupo? Na kila siku mimi naomba. Kwa nini inatokea hivi? Lakini yani nikawa na huku ni msanii. Hamna kitu wala huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa.
Mara ya tatu hiyo sasa imetokea, ikaharibika.
Mara ya tatu hiyo sasa, Ndio.
Baada ya hapo labda ulienda kucheki hospitali.
Baada ya hapo sasa, yani hiyo ya tatu sasa ikabidi niende hospitalini. Baada ya yani ile shida ilivyotokea, nilipokuwa naugua, ikabidi niende hospitalini. Nilivyoenda hospitalini, ultrasound nikaenda nikaangalia, wakasema ujauzito umeshatoka.
Basi baadaye hapo daktari akanishauri, akaniambia wewe kwa sasa usibebe mimba, usibebe mimba sasa hivi. Kwanza ukae kwanza mpaka miezi 3. Baada ya miezi 3 ukitaka kupata mimba unatakiwa uende hospitalini. Ukienda hospitalini uonane na daktari, umueleze shida yako, afu utamsikiliza daktari anakwambia nini, na hata utakapopata mimba unatakiwa uje hospitalini ili usaidiwe jinsi gani ya kulea mimba hiyo hadi utakapofika mwisho.
Alikuwa anamaanisha nini? Akusaidieje sasa wakati ujauzito uko mwilini wako, yeye atakusaidia?
Ndio yani kunisaidia ndo kama hivyo, yani niwepo karibu na hospitalini, yani kama sijui nilaze, sijui niweke bed rest, lakini ndo aliniambia
Kuwe na kliniki ya kukufuatilizia wakati wa ujauzito kwa ukaribu sana.
Ukaribu na hospitalini hadi yani maisha yote ambayo nitakuwa wakati wa ujauzito. Mimi nikamwambia sawa. Nikawa nimeondoka, nimerudi nyumbani, nimeendelea kupumzika. Basi lakini huku na jeraha kubwa ambapo nilifikia hatua nikasema mimi sitaki tena, mimi nishachoka. Hata swala hili tena kuomba mimi siombi tena kwa ajili ya swala hili, mimi nishachoka kwanza, nishanichosha.
Hutaki. Hutaki tena watoto. Sasa ungeomba uzee. Maombi kama hayo unaomba uwe mzee. Maana ukiwa kijana alafu hutaki watoto, ambayo unalenga kuvunja ndoa. Kama sababu ya kuzaa ipo afu hutaki, unalenga kuvunja ndoa. Lakini ukiwa mzee, ungekuja ningekushauri uombe uwe mzee. Alafu kisha kuwa mzee basi na mume wako naye awe mkongwe. Asiwe na kazi tena, basi mlee wajukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Na tunaendelea. Baada ya kutoka, kumesema baada ya kutoka kwa daktari na kuambia ukae miezi 3.
Ndio.
Na baada ya hapo ukitaka kubeba ujauzito tena uende ili ukapewe ushauri na namna watakavyo kulea kitaalamu baada ya kushika ujauzito.
Ndio.
Baada ya kutoka hospitali nini kimeendelea?
Baada ya kutoka hospitali nikarudi nyumbani, nikaendelea kuugulia pale hadi nilipopata nafuu. Basi sasa hapo tena wazo sasa hilo la kusema tu kwamba nini ndio sitaki hapo, nishakataa sitaki tena.
Habari ya kuuzazi hutaki kusikia.
Ehe, kwa uzazi tena. Lakini mwenzangu akaa hataki, yani hayuko pamoja na mimi katika hayo mawazo.
Yeye hajakata tamaa tuseme.
Yeye bado hajakata tamaa, anasema Bwana Yesu anaweza. Mimi nikamwambia mimi naumia, mimi nateseka, napata shida, kwa nini?
Anaweza.
Bwana Yesu yupo, mbona mimi nateseka? Akasema wewe endelea kumwamini Bwana Yesu. Basi na ushauri, napata ushauri kwa wachungaji, endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kumwamini Bwana Yesu. Basi hilo swala mimi nikawa nimeliacha hivyo. Baada ya hapo nikaendelea na mambo mengine kama kawaida. Nilipoendelea na mambo mengine, sasa nikawa nimepata safari ya kwenda kwenye mafungo ya kanisa mlimani. Hilo swala hapo kwenye mawazo yangu halipo tena.
Halipo tena.
Yaani mimi sasa nimeshaliweka pembeni. Nikapata
Umeshakuwa mzee wa kiroho. Kimwili kijana, kwenye binti ushavaa ukongwe. Ukaenda kwenye maombi.
nikaenda mlimani kwenye maombi ya kanisa. Nakumbuka tulikuwa jumla watu 6, wanawake 4 na wachungaji 2. Tulipoenda mlimani, katika madhabahu mlima nyumba ya Bwana. Basi ile ile siku ya kwanza tu tumeanza kuomba, tukapata mafunuo. Mtu mmoja akapata maono kwa habari ya uzazi. Kulingana na ile somo ambalo ilikuwa Mungu ametuandalia siku ile, lilikuwa linahusu uzazi. Hasa lakini somo lilipokuwa linafundishwa, lilikuwa linafundishwa uzazi wa kiroho, jinsi ya kuzaa kiroho, jinsi ya kumhubiria mtu, yani ukaacha mbegu kwake na yule mtu akazaliwa akakua, ndio ilikuwa linasema. Lakini mimi wakati mchungaji anapokuwa anatufundisha ile somo, mimi nikawa natafsiriwa Uzazi wa kimwili. Nikawa nasoma mara mbili. Nasoma uzazi wa kiroho na nasoma uzazi wa kimwili.
Kimwili.
Lakini huku natafakari sana, kwa nini? Kwa nini? Basi baadaye tulipopata muda kupumzika, tukawa tumepata mafunuo mbalimbali. Sasa mtu mmoja akawa ameshuhudia kwa habari ya uzazi. Lakini alipokuwa anashuhudia yeye aliona kama ilizi. Anasema mimi nimeona kitu kimefungwa. Kitu kimefungwa, kimeshonwa. Akahadisia, lakini wakati anahadisia mimi yani nikaa kama vile nasikia huku na huku. Roho Mtakatifu akaniambia huyo ni wewe. Hicho ni kizazi chako.
Amesema kitu
Yani yeye alivyosema, anasema nimeona kitu kama kofia, kama mfuko. Lakini huo mfuko katikati umefungwa na kamba. Alafu umefungwa na kamba, alafu umegeuzwa hivi. Na huku juu umeshonwa na nyuzi. Na sindano iko hapo hapo. Sindano imebaki hapo hapo. Lakini baadaye nilipokuwa namsikiliza, hapo Roho Mtakatifu akaniambia ni wewe huyo. Jinsi ulivyofanywa huko ndani. Mimi nikaendelea kukaa kimya. Tukaendelea na maombi pale, tukaendelea kushirikishana hadi baadaye jioni sasa muda sasa kuombea yale maono ambayo tumekutana nayo. Tukaendelea kuomba, lakini mimi huku ndani kukaa kuna waka moto.
Tena nimemkumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri alikuwa Evodia, eh?
Amen.
Ulikuwa wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na umekumbuka yale maono? Amina, amina, amina. Hebu mshukuru Bwana Yesu, hebu shangilie Bwana Yesu. Nilikuwa natafuta ilikuwa ni nini? Sawa. Amina, amina, amina. Ehe.
Basi baadaye jioni tulipoanza kuomba, mimi nikawa nimenyoosha kidole.
Jioni.
Mchungaji akasema unasemaje Joyce? Nikasema samahani mchungaji, mimi hapo kuna kitu nashuhudiwa. Hapo tunapoomba tunaomba kwa ajili ya uzazi wa kiroho. Lakini hapo naona kama tuombe na kwa ajili ya uzazi wa kimwili. Mchungaji akasema sawa, tukaendelea kuomba. Basi nikaanza kuomba, mimi nikaa naomba na sasa yale mawazo ya kusema mimi sitaki tena yakawa sasa, yani sijui yalikuwepo sijui nini, mimi nikaanza kufumua ule nikaanza kufumua ule uzi.
Hayajakuwepo tena.
Nafumua uzi, nafumua uzi, nageuza kwa sababu kimegeuzwa, kimegeuzwa. Na Roho Mtakatifu akawa ananielekeza kabisa, si unaona kimeshonwa, kimefungwa hapa katikati. Yaani mfuko kimefungwa hapa katikati, alafu hiki kinachobakia kimegeuziwa kwa huku juu, alafu kimeshonwa. Kwa hiyo hata mtoto akija akiingia hapa akitaka kukua hamna nafasi ya kukua, kwa hiyo inabidi atoke kwa sababu kimegeuzwa. Basi mimi nikaendelea kuomba, mchungaji na yeye akaendelea kutupa ufahamu mwingine tena kwa habari ya firigisi. Akaanza kutuelekeza pale, yani kutufafanulia vizuri zaidi. Basi tukaomba pale, tulipomaliza maombi yale ya siku tatu nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamwambia mume wangu, leo kuna kitu fulani nimekutana nacho mlimani. Nikamshirikisha pale. Akasema amina, tuendelee kumwamini Bwana Yesu. Basi ilikuwa mwezi wa 9 huo. Tumeenda mlimani baada ya kutoka kwa lile tukio la mara ya mwisho sasa.
Ndiyo.
Baadaye kaendelea na maombi kanisani kama kawaida. Hasa kuna maombi ya mchana saa 5, ilikuwa wakati bado tupo kule ndani. Ilikuwa maombi ya maombi saa 5 Jumatano. Tunakutana saa 5 tunaomba pale. Basi baadaye tukapanga
Hiyo ni 2019.
2019 hiyo.
Mwaka jana.
Basi tukaenda kwenye mafungo, tukasema twende kwenye mafungo tukaombe kwa ajili ya kanisa. Mimi sasa hapo nimeshatoka mlimani, lakini ile swala tayari nimeshaomba, alipo tena kwenye ufahamu wangu. Naendelea tu mimi na mambo mengine. Baadaye tukaenda kwenye maombi, mimi na mama yangu na rafiki yangu, tukaingia kwenye mafungo ya masaa 12.
Mama yako na?
Mama mchungaji Jovini.
Aha.
Ndio.
Aha.
Nilipoendelea kwenye mafungo ya masaa 12 na ndugu yangu pale. Basi tukaomba kutwa nzima, kwanza tumeanza maombi saa 3 ile tumeomba hadi imefika jioni, ilikuwa kwenye saa 9, saa 10 hivi. Basi baadaye pale mafunuo yakatoka kwamba waombe kwa habari yangu mimi kwa swala la uzazi. Sasa mama alipokuwa anahadisia kwamba hapa tunatakiwa tuombe kwa ajili ya Joyce, Nashuhudia tuombe kwa ajili ya Joyce. Sawa. Mimi ukiambiwa kwamba unataka uombewe jamani utakataa?
Huwezi kukataa.
Mimi nikaa nafurahi sasa, si ndio ninachotaka niombewe. Basi mimi nikasema sawa. Basi wakaomba. Lakini kabla ya kuomba mimi waliposema hivyo kwamba tuombe kwa ajili ya uzazi, nikakumbuka sasa mlimani, nikaambia subiri, mimi nimeenda kwenye mafungo mwezi wa jana, nimekutana na 1 2 3. Mama mchungaji naye akasema ni hivyo hivyo. Yaani Mungu anaongea kwa habari hiyo hiyo. Basi tuombe. Tukaomba. Tumeomba, wameomba, wameniombea mimi, wameomba, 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 wameshika tumbo, wameomba, wameomba.
Wewe unapiga jicho tu.
Na mimi nimefumba macho sasa, ndo nasikiliza sasa, napokea hapo.
Unapokea. Unasema asante, unasema sitaki tena.
Mimi nimekaa kimya. Mimi nimekaa kimya.
Ndiyo.
Baadaye mama mchungaji tulipomaliza kuomba sasa, mama mchungaji akasema mwezi kama huu Mungu anasema utakuwa unanyonyesha. Basi aliposema neno hilo tukaanza kucheka.
Ukacheka.
Tukacheka.
Vikongwe huwa wanachekaga. Hata Sara alicheka kwa sababu Bwana Yesu apewe sifa. Vikongwe huwa wanacheka. Naam, kacheka.
Tukacheka. Tukacheka sana. Tulicheka sana. Tumecheka pale, tumecheka. Tulipomaliza nikasema amina. Basi tukaendelea kumshukuru Bwana Yesu, tukaendelea na maombi mengine. Tulipomaliza tukaondoka zetu nyumbani. Lakini kabla ya kuondoka nyumbani, mama mchungaji akaniambia hivi, Joyce, swala lako la kwako.
Akimaanisha nini?
Yaani kaa kimya. Umeona? Basi nikakumbuka tena kwamba kwenye ulimwengu wa roho nishakutana na mchungaji Jovin, ananiambia Joyce, swala lako la kwako. Nikasema sawa. Basi mimi nikaendelea. Sasa hapo sasa baada ya hapo sasa nikaona kama vile sasa kama nimepona jeraha lile limefanyaje? Limepona. Yaani yale mawazo yakawa hayapo tena.
Hayapo tena. Uko tayari kwa lolote.
Sasa nikawa niko tayari kwa lolote sasa. Nikasema Bwana Yesu anaweza mambo yote. Basi baada ya hapo ndo yani sasa kumbuka pale daktari aliniambia kwamba
usifanye chochote, angalau ipite miezi mitatu, alafu ombe ushauri.
angalau ipite miezi mitatu, Alafu niende kwenye ushauri kama nataka kupata ujauzito tena, ndio nitapata ujauzito, alafu nielekezwe jinsi gani ya kutunza ujauzito hadi kujifungua. Sasa huo mwezi wa 9 ambao ndio nimeharibu mimba, wa 10 na ambayo ndio nilikuwa kwenye maombi, ambayo ndio ilitoka huo nabii kwamba mwezi kama huu utakuwa unanyonyesha. Wa 11 nikawa nimepata ujauzito, ambao ndo ndani ya miezi hiyo mitatu.
Haijakamilika ile miezi mitatu ya maangalizi.
Bado miezi mitatu haijakamilika. Basi mimi nikaendelea kukaa kimya. Lakini sasa kwa sababu ilikuwa ukienda tu kupima, nikisha kuwa na uhakika sasa nina ujauzito, hiyo shida inatokea.
matatizo
Kwa hiyo mimi sijaenda tena kupima, nikakaa nyumbani. Lakini nikaa sasa, tunajua mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwaje na anapokuwa sio mjamzito anakuwaje. Lakini sasa nilipoona sasa miezi miwili sasa imepita, nikawa na uhakika sasa kwamba mimi nina ujauzito.
mjamzito, Nikaenda kupima sasa.
Sijaenda kupima. Lakini nilipokuwa na uhakika sasa kwamba sasa nina ujauzito, ile shida ikaanza. Ikaanza. Nikakumbuka, Joyce, swala lako usimwambie mtu.
Usimwambie mtu.
Ikabidi mimi nile ngumu tu hapa. Naumia lakini nafanyaje sasa hapa ameniambia swala lako usimwambie mtu. Nakuwa na maumivu makali. Yaani hadi mume wangu nikawa naogopa kumwambia kwamba mimi sasa najisikiaje. Nimeendelea hivyo hivyo hadi miezi miwili. Ilipofika miezi miwili na karibia mitatu, maumivu yale yakazidi.
Yakazidi.
Siku hiyo Baruti ndo anafika tu, nikamwambia haraka haraka, yani mimi hapa nipeleke kwa mchungaji, mimi sikai hapa. Mimi najisikia vibaya. Saa 1 jioni. Kwani kuna nini? Nikamwambia kwanza twende kwa mama mchungaji. Tumefika pale dispensary namkuta mama mchungaji yuko pale. Kuna nini? Nikamwambia mama, mimi najisikia vibaya. Au tayari? Nikamwambia ndio. Joyce, kuomba tu Simwambie mtu.
Kwani wewe sio mtu? Ni mama mchungaji. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Nikamwambia mimi najisikia vibaya, akaniambia unajisikia vizuri kwa jina la Yesu. Hamna vibaya hapo. Alafu tuliongeaje siku ile? Yaani hakuna. Mama ikabidi awe mkali, yani hamna kudeka tena. Nimerudi nyumbani, yani sielewi.
Hujamuelewa?
Yaani sijamuelewa. Naona kama vile na msaada anipi. Mbona mimi nikienda sasa yani tukikutana kanisani, mama wewe nini? Hakuna. Hakuna. Mimi narudi, yani wakati mwingine hata nimekaa pale nasikia maumivu makali, nakuja kanisani na maumivu makali, na kila kumwambia sasa mama nifanyeje? Hakuna. Nikienda kwa rafiki yangu pale ila wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Sina kwa kukimbilia, ikabidi niendelee tu macho yangu kumwangalia tu.
Kila ukienda kwa mtu anakusukumia kwa Bwana Yesu.
Ikabidi nikaze tu macho yangu kwa Bwana Yesu. Yani ikabidi niinue sasa mikono. Niseme mimi siwezi tena. Yani unajua kujisusa. Nikaamua nijisuse sasa, yani kuwa tayari kwa lolote.
Kwa lolote.
Kwa lolote litakalotokea. Ndio. Basi nikaendelea kukaa nyumbani. Kwa daktari sijaenda. Kwa vile hivyo niambia kwamba niende ili kwanza niambie nitahadharisha kwamba nisibebe mimba. Alafu pili hata nikibebe mimba nitakiwa niende hospitalini. Wakaniandikia bed rest. Lakini mimi sijaenda. Nikaendelea kukaa nyumbani na nikaendelea na huduma kama kawaida. Siku nikijisikia na nguvu naendelea na huduma. Siku nikisikia nimekaza napumzika. Basi hadi matokeo yake siku ya leo namshuhudia Bwana Yesu kwamba vile alivyosema mwezi kama huu utakuwa unanyonyesha.
Kwa hiyo sasa unanyonyesha?
Ninanyonyesha Mtoto.
Unanyonyesha nini? Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mfunike vizuri mtoto bwana. Mpaka nikutengenezee tuition. Nitakuanzisha kiuti ya kufunika watoto hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Hebu sema wow. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto yenyewe ndio huyu. Amen. Ndio huyu. Hapo amewekwa pause, anasikiza simu. Wewe acha kututania wazee wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmemwona, mmemwona. Mmemwona, mmemwona. Mmemwona, mmemwona. Alafu anawasalimia hata kama nyinyi wavivu kumsalimia, yeye anawasalimia kwa jina la Yesu. Anawasalimia. Naam, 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 naam. Mtoto ndio huyu. Amen. Hapa ndipo tunapo mtukuza Bwana Yesu kwa vile ambavyo ametenda katika mambo yote. Amen. Na katika amejionyesha kwamba ni mwaminifu kwa Joyce na kwa Paulo. Huyu ndio Paulo, eh? Huyu ndio mume wako, eh? Hebu tuambie. Tuambie. Hebu mpokee mtoto kidogo. Aseme kidogo kama ana neno. Aseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Na tumesikia ushuhuda hapa kutoka kwa mwenzi wako, mke wako, namna ambavyo mmepambana na Bwana Yesu amewashuhudia. Kuna nini ambacho tunajua tena, yeye ndio alikuwa anasema Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Sasa.
Nini ambacho na labda unataka kuongezea japo kwa ufupi tu?
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa vile mengi mke wangu ameshaongea, lakini mimi niseme kwa jambo la kwa ufupi sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa shuhuda namba moja kwa jinsi Bwana Yesu alivyotutendea. Labda niwaambie kanisa, yeye kwa sababu alikuwa anaongea muda utoshi, lakini niwape picha tu ile hali ambayo alikuwa anapitia wakati ule ujauzito unaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ilikuwa anatokwa na damu, kulikuwa na mapande ya damu. Yaani ukimwekea ndoo kubwa ya lita 20 ndani ya dakika 10 inajaa. Ile siku ya kwanza baada ya tukio kutokea, mimi nilikuwa kazini. Nikafuatwa na kuna wamama fulani pale wake walikuwa wake na walimu wenzangu kaniita. Sasa wale wamama, yeye baada ya kupata shida akaomba msaada. Nimemkuta chumbani akawa amedondoka. Mama mmoja nimekutana naye mlangoni anakimbia kuona ile hali jinsi ilivyokuwa, maana chini pameloa damu, mabonge mabonge, yani kama tuseme kama nyama amejipanga hivi. Kwa sababu mimi nimetoka kazini, nilipoingia pale nilivyoona ile hali, kwanza mimi nikaanza kucheka kwanza. Nikaanza kucheka. Mtu wa pili kwa mke wake Pastor nani yule nani bwana nani pale Eluko.
Luko.
Nikamwambia shetani muongo. Umeona? Basi mimi nilichofanya pale nikamchukua mke wangu nikampeleka bafuni nikasafisha pale. Basi kule damu zilitoka nyingi sana. Yaani mapande, yani mapande mapande ya damu, na mwaga ndoo kwenye choo na mwaga, ilikuwa ndio mtindo huo. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa yani kwa mfano akikaa hivi, yani hata mimi nikiingia chumbani itabidi ninyate, kwa sababu hata nikitembea hivi baki yeye anasikia maumivu. Hata kukaa kwenye kitanda yeye itabidi yeye akishakaa, yani mimi ni time kama navizia kitu fulani taratibu kusudi nini? Yani nikikaa kidogo tu yeye anapiga kelele, anafanyaje?
Anaumia. Alikuwa na maumivu.
Hata kushika kikombe hivi, yani kama kula hivi ilikuwa ni shida, hata kijiko kushika hivi hawezi.
Alikuwa hawezi katika kipindi chote.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hali ambayo ilikuwa ni hali ngumu sana.
Amen, amen.
Amen.
Hebu mtukuze Bwana Yesu. Kwa makofi mengi mengi mengi. Makofi. Mimi sisikii kelele. Sisikii kelele. Sisikii kelele. Sisikii kelele kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatimaye sasa mtoto amepatikana. Amen. Hatimaye sasa wananyonyesha. Amen. Kwa haijalishi kwa muda gani, haijalishi imekuwaje, lakini sasa wananyonyesha. Amen. Lakini sasa Yesu yuko enzini na mtoto amepatikana, na kile ambacho Ibilisi alikuwa anatumia kigezo cha kushambulia katika maisha yao sio kigezo tena. Na watu hawa sasa utukufu ule ambao Mungu amewakusudia, amewapa wanao, kwa sababu wanaye mtoto na wanao watoto, na historia yao ya kuongeza familia kama alivyokusudia Mungu kwa ajili yao inaendelea.
Amen, amen, amen.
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 Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu wakati wanaenda kukaa. Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana, mtoto nao umekuwa ushuhuda na utukufu wa Mungu umekufunuka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kushukuru hata kwa ajili ya baba huyu ambaye umempa ujasiri wa kukutazama Yesu Kristo kila hatua na kila sehemu ya maisha waliopitia, bado amekutaja wewe, bado amekuwa ushauri mwema kwa mke wake, na utukufu wako Mungu umeenda kuwatambulisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu makofi na vigelegele. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukafanya kitu kwa sababu ni vitu vinavyotoka mbinguni, hata usijue nini kinaendelea. Lakini hata kama haujajua nini kinaendelea, lakini Bwana Yesu bado anatenda kwa utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda mara mbili. Asubuhi tulienda mimi na hao washirika ambao wameshiriki ule mfungo. Pastor alisafiri, alikuja jioni. Amen. Alikuwa jioni. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujifunza na kuomba, kujifunza na kuomba, pastor alikuwa safarini. Alikuwa safarini. Jioni akafika. Wakati alipofika, si ndio tumetoka kujifunza hilo somo ambalo alikuwa anaelezea hapa kwa habari ya uzazi. Wakati alipofika, saa zote alipokuwa safarini, kitu alichokuwa anatembea nacho ni kuhusu huo uzazi. Naye sasa ameenda mbali zaidi mpaka Roho Mtakatifu akamfundisha kuhusu hiyo filigisi. Kwa hiyo alipofika sasa, kitu alichobeba yeye ni kuhusu uzazi. Lakini kitu tulichokuwa tunaongelea kule sisi tuliotangulia ni kuhusu uzazi. Wakati tunaendelea kuomba, tunaomba kuhusu uzazi. Sasa pastor alipokuja Akatukuta kwenye hayo maombi na hilo somo la uzazi. Alipopata nafasi, sasa nilipompisha, alipopata nafasi, yeye aliendelea kana kwamba alikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aliendelea kana kwamba alikuwepo. Na ndipo alipoingia kwenye maombi, wakati anaendelea na maombi, ndio huyu sasa akasema, mimi naomba tuombe na kwa ajili ya uzazi wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo na hapo hapo, hata kama ilikuwa lugha hazieleweki kinaongeleka nini nini, lakini leo kile ambacho kilikuwa kinaongeleka pale katika mlima nyumba ya Bwana kimefunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ndio kilichokuwa kinaongeleka. Huyu mtoto ndio alikuwa anaongeleka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiki ndio ambacho kitu ambacho Mungu aliamua kufanya siku ile na amefanya, hata kama tulikuwa hatukujua, lakini Roho Mtakatifu alikuwa kazini na ameleo amekifunua kile alichokuwa anatufundisha kunena siku ile.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.